Zilizopigwa marufuku na serikali ya Uingereza, hususan usafiri kutoka Kenya kuingia nchini Uingereza. Juma lililopita Uingereza ilifanya mabadiliko katika kuziondoa nchi zilizokuwepo kwenye orodha ya marufuku yake, huku Kenya ikisalia kwenye orodha hiyo miezi 8 baadaye na kuathiri pakubwa sekta ya utalii humu nchini. Bernard Kavuli na mengi zaidi.
Kenya itasalia katika orodha ya mataifa ambayo yamepigwa marufuku kwa wasafiri wake kuingia Uingereza. Haya yanajiri baada ya Uingereza juma lililopita kuyaondoa baadhi ya mataifa ambayo safari zake zilikuwa zimesimamishwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona aina ya Delta. Tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu, Uingereza iliyazuia baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa yameripoti visa vipya vya korona aina ya Delta vilivyoripotiwa nchini India Oktoba mwaka uliopita. Hata hivyo, hatua hiyo haikupokelewa vyema na taifa la Kenya, huku likitangaza mikakati mipya kwa wasafiri kutoka Uingereza ikiwemo karantini ya lazima na siku 7 za kuwa na cheti cha kudhibiti kuwa mtu amepimwa korona. Hadi sasa mataifa 62 yapo kwenye orodha ya tahadhari ya Uingereza. Sekta ya utalii hapa nchini imeathirika pakubwa kutokana na hatua hiyo, kwani Kenya hutegemea kwa kiwango kikubwa watalii kutoka Marekani na bara la Uropa kati ya msimu wa Juni na Septemba ambao huvutia watalii humu nchini. Kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita, taifa la Kenya limepoteza shilingi bilioni 80 kutokana na kudorora kwa sekta ya utalii. Kulikuwa na matumaini makubwa kuwa Kenya ingeondolewa kwenye orodha hiyo baada ya safari ya Rais Uhuru Kenyatta ya Uingereza hivi majuzi. Hata hivyo, hilo halikutimia. Kwa sasa Kenya ina jumla ya visa 234,952 huku kiwango cha maambukizi kikishuka hadi asilimia 7.9. Kenya imepokea zaidi ya chanjo milioni 3.6 kufikia sasa. Bernard Kavuli, Look Up TV, Nairobi.